Imekuwa ikizoeleka sana na ni jambo ambalo huwa halishangazi sana pale ambapo unakutana na mastaa ama wasanii wakibrag kuhusu maisha yao, kuhusu mali ambazo wanamiliki, kuhusu pengine fedha ambazo wako nazo bank ama utajiri wao una thamani ya kiasi gani. Karibu sana kwenye SamMisago TV, ni time nzuri ya kuendelea kupeana ma stories mob. Ukizingatia ka hali ya hewa ka leo kakopoa kabisa, kazuri kwa ajili ya kupeana information. Sasa hivi nikikuuliza unitajie list ya mastaa hata watano ambao wewe unaamini kwamba kwa sasa hivi kutokea hapo Bongo ama kutokea East Africa watakuwa wanamiliki nyumba kali sana, yani nyumba ambayo wanaishi itakuwa ni ya thamani au ni nyumba ya kifahari mno. Utataja majina gani mostly? I'm sure kuna baadhi ya majina yataanza kupop up hapo haraka haraka ya majina ya mastaa ambao unaamini wako na mtonyo mrefu kutokea hapa Bongo na East Africa. Umeona bwana, Diamond, AliKiba, Marioo na kila star ambaye anafanya vizuri na anamiliki mjengo mkali, Harmonize na wengine na wengine tofauti tofauti. Umewahi kudhani kwamba pengine yawezekana Khaligraph Jones akawa anamiliki mjumba mkali wa kifahari kuliko star yeyote Afrika? I'm sorry guys. Anyways, acha nikusanue hii hapa. Rapo kutokea kipande cha 254 Kenya ambaye anafahamika kama Khaligraph Jones. Hivi karibuni alionyesha mjengo wake ambao amekuwa ambao upo kwenye unaendelea kujengwa kipande cha Kenya, na baada ya kuonyesha mjengo huo alifanyiwa mahojiano na television moja ama na kituo kimoja cha habari cha Kenya, ambako pia aliamua kufungukia juu ya nyumba yake na ubora wa nyumba yake. Khaligraph Jones amenukuliwa akisema kwamba nyumba yake ndo nyumba bora zaidi Afrika, na hiyo sio uongo. Umeona bwana. Khaligraph pia amesema kuwa watu ambao wamekuwa wakifikiri kwamba yeye anaishi kwenye kibanda, wakiiona nyumba yake basi watalinganisha na mali ambazo yeye anazo nini na jinsi ambavyo yeye anaamini kwamba nyumba yake ndo nyumba kubwa sana. Anadai kwamba hii ni kitu ambayo haijawahi kufanywa na msanii yoyote, na alikuwa anamfikiria rapper ambaye anaweza kufanya kitu na hamuoni kabisa kama kuna rapper ambaye anaweza kuwa anamiliki nyumba kali Afrika kama Khaligraph Jones. So let's wait kuona nyumba itakavyokamilika itakuwa kali, kwa sababu bragging kama hizi tumewahi kuziona kwa Diamond Platnumz pia, ambaye aliwahi kudai kwamba nyumba ambayo anaijenga itakuwa ni nyumba ya kifahari na itakuwa nyumba the most expensive house, lakini pia aliwahi kudai kwamba ni nyumba ya ndoto yake. So that's to say ndio sababu inafanya anatumia muda mwingi sana kuijenga, na kama itajengwa basi itakuwa ni bonge moja la nyumba, itakuwa mansion kwa jinsi ambavyo watu wanasema, haitakuwa nyumba. So unakubaliana na Khaligraph Jones kwamba yeye pengine anaweza kuwa ndo msanii mwenye nyumba kali Afrika? Dondoshe comment yako. Make sure una subscribe YouTube channel yetu kabla haujaondoka ili kuendelea kupata stories mob nyingine kama hizi.